Asifiwe. Praise be to the name of the living God. I want to thank the Lord very much for giving us another opportunity to be together once again, to worship God, to exalt God, to wait upon God. The word of God says that man shall not live by bread alone, but shall live by every word that proceedeth from the mouth of the Lord. The Lord has been so good unto us. He has kept us, He has sustained us, and we thank Him for every blessing that He has accorded unto us. I want to take this opportunity to welcome you wherever you are watching us online or over the world. We are bringing the Word of God from Life Mission Christian Church in Naivasha, and I believe that we are going to be blessed this day. This morning, the Lord has been encouraging me from the Word of God in the book of Matthew chapter 6, verse 31, that I should not get worried about tomorrow, for what I will eat, what I will drink, or what I will wear, because our God who is in heaven knows and understands that we need these things. The Word of God was giving me this example of the birds of the air, that they don't work in the farms, they don't cultivate, they only wait. And when they are hungry, our God, our Heavenly Father, has been able to feed them. And so we thank God. We should seek first the kingdom of God and its righteousness, and all the other things shall be added unto us. So we thank God for the one that He has prepared for us this morning. I believe that we are going to be blessed. I want to welcome the preacher of the day, the servant of God who is going to bring us the word of God, who is also my wife, Pastor Zipporah Mwangi, to come and give us even the word of the day. And we thank God for her. She loves the Lord, and she has been used of God to minister the word of God. And therefore today, I believe through the word that God has put in her, we are all going to be blessed. Thank you, and may God bless you, even as you hear and even receive the word of God. Welcome, Pastor Zipporah, in Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. My name, as you have heard, naitwa Pastor Zipporah Mwangi. I love the Lord as my personal savior. Na nashukuru Bwana siku ya leo kwa nafasi ambayo wamenipatia ili niweze kuwahudumia siku ya leo, and nachukua ya kwamba sio jambo la kawaida. I know it has taken the Lord to give me the grace even to stand in front of you and even to preach to you from your house. And thank you so much because of tuning in to Life Mission Christian Church, Naivasha, Jerusalem Branch. We love the Lord because He is good to us. And wherever you are watching us this morning, wherever you are seated in your house, wherever you are watching us this morning, we thank God because of enabling you even to be with us in this service this morning. And I'm glad this morning I'm born again. I love Jesus as my personal savior. He is a close friend to me, and he has given me hope even in these difficult times. Amenipatia tumaini na nimesikia kumpenda na nimejisikia kuishi katika wema wake. Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
We are going to read the word of God this morning, and I believe this word, as it ministers to me, it will minister to you too. The Bible says in Hebrews chapter 12 that in Hebrews chapter 4 verse 12, that the word of God is alive, it is sharp than a double-edged sword. So double because it will speak to me and it will also speak to you this morning. Na kwa hivyo niko na shukurani mbele za Bwana siku ya leo because he has given me a word of encouragement.
It has encouraged me, na pia hata wewe itakutia moyo. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So I thank God this morning because of this grace that he has given us, even to be able to bring a message, even live online this morning from Naivasha. And I believe that you and I shall be blessed this morning. Have an expectant heart and wait from God. Even as my husband has said, that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Praise the name of Jesus. By this word we live, by this word we move, by this word we shall end up our journey to eternity. Even we shall finish well. Praise the name of Jesus. We shall not be strong because of the things we do, but we shall be strong because of this word that gives us power every day in our lives, in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. This morning I want to share from the book of Revelation chapter 5, and I believe that each one of us, as you expect from God this morning to minister to you, to speak to you, I know that the Holy Spirit of God will reach you wherever you are, whether you are in your house, whether you are in hospital, wherever you are, the Holy Spirit shall minister to you. And it is my prayer that God will give me the grace to communicate what is in his heart this morning through the power of the Holy Spirit. Praise the name of Jesus. I thank God this morning because the word of God is from Revelation. The book of Revelation was written by John. John was a servant of God. He was one of the disciples of Jesus Christ. The disciples of Jesus Christ who was very close even to Jesus Christ. If you read in the book of Matthew 13:23, you will find that John was a close disciple of the Lord Jesus Christ. And even if you read John chapter 21, you will find that he was a close friend to Jesus Christ. Praise the name of Jesus. And so we know that we are getting a message kutoka kwa mtu ambaye alijuana na Yesu na alikuwa wa karibu sana na Yesu Kristo. Na ndio maana anasema ya kwamba that I write this word. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 20, those last verses, Biblia inasema ya kwamba ameandika ili tujue ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo ninashukuru Bwana kwa maana ninajua we are reading from a dear brother who was in the island of Patmos because of the word of Jesus Christ and because of tribulation. Tunamjua kama ndugu ambaye alikuwa amejaribu kuuawa kwa kuwekwa ndani ya mafuta, but he never died. So he was taken to that island ili akae mahali pale ateseke. Lakini nashukuru Bwana, badala ya kuteseka kwake, Jesus Christ appeared to him. Praise the name of the Lord. It doesn't matter the situation in which we are in as a nation this morning, but I know that whether we feel as if we are in tribulation, in whichever position we feel that we are in, whether we feel that we are discouraged, one thing I know is that Jesus Christ will appear to us by the power of the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. The Bible says that in Revelation chapter 5, verse 1, let us read from the word of God. The Bible says, "Then I saw on the right hand of him who sat on the throne a scroll with writing on both sides and sealed with seven seals. And I saw a mighty angel proclaiming in a loud voice, 'Who is worthy to break the seals and open the scroll?' But no one in heaven or on earth or under the earth could open the scroll or even look inside. I wept and wept because no one was found who was worthy to open the scroll or to look inside. Then one of the elders said unto me, 'Do not weep. See, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has triumphed. He is able to open the scroll and its seven seals.' Then I saw a lamb looking as if it had been slain, standing at the center of the throne, encircled by four living creatures and elders. The Lamb had seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God sent out into all the earth.
He went and took the scroll from the right hand of him who sat on the throne. And when he had taken, the four living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb. Each one had a harp, and they were holding their golden bowls full of incense, which are the prayers of God's people. And they sang a new song. You are worthy to take the scroll and to open its seals, because you were slain, and with your blood you purchased for God persons from every tribe, language, people, and nation. Praise the name of Jesus. I thank God for the reading of the Word of God from the Bible, NIV Bible, and I thank God this morning because I believe that you have read together with me. The Bible tells us that this servant of God called John, whom I told you ya kwamba alikuwa ameenda kutupwa katika kisima cha Patmo. And when he was thrown there, the Bible tells us that after he had seen a series of visions, if you read from chapter 1, you will find even the letters which he wrote to the churches. But when he came to chapter 5, the Bible tells us that he saw on the right hand, he saw on the right hand of him who sat on the throne a scroll with writing on both sides and sealed with seven seals. So when he was watching, when he was looking at the throne, he saw a scroll. And that scroll, the Bible says it was sealed, and it was sealed on both sides. And when he looked at it, then the angel started proclaiming that who will open this book and break the seven seals? So in heaven, the Bible says in heaven and on earth, no one was found who could open the book and break the seven seals. Na Yohana alipoona ya kwamba hakuna mtu mbinguni wala duniani ambaye anaweza hata kuvunja mihuri, ambaye anayeweza even to break these seven seals. When he saw that, the Bible says that he wept and he cried before God. And this morning, I want to tell you a message telling us that we should not weep because there is a solution. Praise the name of Jesus. So John wept. John cried. The Bible says, the NIV says that he cried and cried. And when he cried, the Bible tells us that the angel came and told him, do not weep, because the Lion of the tribe of Judah has triumphed and is worthy to open the scroll and to break the seven seals. Praise the name of the Lord. This teaches me that there are some things, there are some mysteries I do not understand, even about my life. There are things I do not understand, even about the nation. There are things I do not understand, even concerning probably my family. There are things you do not understand concerning the things that you are going through. There are things that you do not understand about your business at this particular time. There are things you cannot understand. There are things you cannot explain. Like John, he could not understand. The only thing he could do was to weep. Lakini asubuhi ya leo nataka kukuambia ya kwamba alipoambiwa, alipokuwa analia, Biblia inatuambia ya kwamba akaambiwa ya kwamba usilie, kwa maana kuna mmoja ambaye ni wa simba la kabila la Yuda ambaye ameshinda na anafaa kufungua hata hicho kitabu na kuvunja mihuri yote saba. Jina la Bwana liheshimiwe. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo ninashukuru Bwana siku ya leo kwa sababu Yohana aliambiwa asilie. Na kwa hivyo asubuhi ya leo, wandugu na wadada, nataka kuelezea ya kwamba it is not our time to cry because of the problems. Sio wakati wetu wa kulia kwa sababu ya yale yanafanyika, kwa maana kuna mmoja, Biblia inasema ya kwamba Yohana alikuwa analia, na ujue Yohana alikuwa karibu sana na Yesu. Kwa hivyo alikuwa analia. Alipokuwa anatazama, anajiuliza ni nani ambaye atakayevunja mihuri, ni nani ambaye atakayefungua hiki kitabu? Na Biblia inasema ya kwamba that John was told not to weep. I am coming to you this morning, my brothers and sisters, na ninawaambia ya kwamba wacha kulia tena. Labda unatazama maisha yako, stop weeping again, because a time has come when we are reminded that there is one who overcame even death.
He is called the Lion of the tribe of Judah. Sababu ambayo anaitwa simba ni kwa sababu tunajua that a lion is the lion of the jungle, ndiye ambaye anatisha wanyama wote hata katika porini. Nashukuru Bwana siku ya leo ya kwamba yule ambaye tunamwamini ameitanishwa na simba. Jina la Yesu liheshimiwe. And so this morning, my dear brothers and sisters, the word of God is coming to us, telling us not to weep, telling us to be encouraged, telling us that there is one who has gone for us. Praise the name of Jesus Christ. And so this morning, I am delighted this morning, even as I come to you this morning to tell you ya kwamba hata na wakati wako wa kulia because of the sickness, wakati wako wa kulia ya kwamba familia yako iko na shida, wakati wako wa kulia ya kwamba biashara yako inaenda chini, wakati wako wa kulia ya kwamba taifa letu limekumbwa na ugonjwa, our time to weep. I want to tell you this morning, wakati wetu, we are told by the word of God, wakati wetu wa kulia umeisha katika jina la Yesu. And I hear the voice of God, kama vile Yohana alisikia akiambiwa ya kwamba do not weep again because there is one, the Lion of the tribe of Judah. He has won and he is able to fight for us, na ako na nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Ndiyo maana ninafurahia kwa sababu hata mimi nikiogopa ninamfuata mmoja ambaye haogopi, mmoja ambaye alishinda kifo na akashinda mauti, mmoja ambaye alichukua funguo ya shida nilizo nazo na hata akazitoa katika mikono ya shetani. That is why this morning I am telling you, dear brethren, ya kwamba tusikuwe na wakati wa kulia. Yohana alifikiwa na wakati wa kulia na akalia, na before alie alikuwa anauliza, malaika alikuwa anauliza maswali, ni nani anaweza kufungua? Kama vile nasi tunajiuliza maswali, ni nani anayeweza kunisaidia? Niko na rafiki hawezi akanisaidia, niko na majirani hawezi wakanisaidia, niko hata na wachungaji hawawezi wakanisaidia wakati kama huu, niko na taifa wangependa kunisaidia lakini hawawezi kunisaidia kama vile wangependa. Lakini nashukuru Bwana, maswali yako asubuhi inajibiwa ya kwamba kuna mmoja, he is the Lion of the tribe of Judah, his name is Jesus Christ, ambaye ako tayari kutatua shida zako zote. Mpendwa, ninaomba asubuhi ya leo unapotutazama, inua imani yako kwa Mungu, raise up your soul, inua imani yako, wacha Mungu akaona imani yako asubuhi ya leo, ukimwamini ya kwamba he is able even to solve even the problems that you have. Praise the name of Jesus Christ. Hilo ndilo jambo linafurahisha moyo wangu ya kwamba niko na mmoja ambaye ameenda mbele yangu and he is able to solve all my problems. Mahali watu hawezi wakanivukisha, Mungu wetu anaweza kunivukisha. Jina la Yesu liheshimiwe. Na ninakuambia hata na wewe asubuhi ya leo, acha kulia, inua sauti yako na imani yako kwa Mungu, kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba kulikuwa na mmoja, na hilo linanikumbusha ya kwamba hakuna mwingine anaweza kukusaidia kama Bwana Yesu. Oh, haleluya! Hakuambiwa ya kwamba kuna wawili, hakuambiwa ya kwamba kuna watatu, hakuambiwa kuna wanne, because in heaven tumesikia kulikuwa na malaika, kulikuwa na the elders, lakini hakuambiwa hawa wote, aliambiwa there is one. Praise the name of Jesus. Na ndio nataka kukuambia ya kwamba raise your faith unto this man Jesus Christ, the Son of God. Praise the name of the Lord. Biblia inatuambia ya kwamba ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea siku ya leo. Jina la Yesu liheshimiwe. Wacha tuinue imani yetu kwake. Na Biblia inatuambia ya kwamba kama vile tumesoma, tumeona ya kwamba Yohana alipoambiwa awache kulia, ni kweli aliacha kulia kwa sababu aliambiwa kuna mmoja. When you know who is your helper, when you know ni nani unategemea, wakati unajua ni nani unatafuta, unapojua ni nani ambaye umeinua macho yako kwake, nataka kukuambia siku ya leo utasimama na utaacha kulia ukimtazama Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninashukuru Bwana kwa maana ni wakati.
Wetu hata kama taifa, hata katika janga ambalo limetukuta, it is our time to lift up our faith to God. Sio wakati wa kulia kwa sababu ya shida, ni wakati wa kuinua sauti zetu kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Wacheni wandugu na wadada, wacha Mungu aone imani yetu kwa sababu ya kutulia, kwa sababu ya kuacha kulia, kwa maana wakati huu ni wakati wa kuinua imani yetu kwa Mungu na kuamini ya kwamba huyu ambaye ako tayari even to open the book and to break the seven seals. Biblia inasema ya kwamba huyo alienda mbele yetu na alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika hali ya kawaida, ukisikia mtu akikwambia ufanye jambo ambalo alifaulu, nataka kukwambia ya kwamba utaketi na kusikiza huyo mtu. Ukitaka mtu ambaye atakusaidia akushauri ya kwamba nilifanya biashara fulani na nikafaulu, nakwambia siku ya leo huyo mtu utamfuata. Ukipatana na mtu atakwambia ya kwamba mimi nimesimama katika jamii na niliweza kufaulu katika maisha ya jamii, huyo utakubali akusikize, umusikize, kwa sababu vile umeendelea, vile unataka akusaidie, ataweza kukusaidia. Ukitaka kufanya jambo fulani, ukitaka hata kufanya kitu katika maisha yako, ukitaka kuanzisha jambo fulani, ukitaka hata kununua gari, utaenda kwa mtu ambaye anajua mambo ya gari, kwa sababu anajua na amepitia mahali pale na atakupatia mashauri mazuri. Kwa hivyo nataka kusema nini siku ya leo? Nataka kusema ya kwamba Yesu Kristo, Biblia imetuambia ya kwamba yeye alishinda, he prevailed, alishinda majaribu. Kwa hivyo he passes the test even to show us that indeed we can trust our life unto him. We can entrust our future in his hands. Na ndio mwimbaji akasema ya kwamba because he is alive I can face tomorrow. Huyu ambaye alishinda kifo, huyu ambaye alishinda mauti, huyu ambaye alibeba mizigo yetu yote pale msalabani Kalvari, na akasema ya kwamba yote yamekwisha, aliyebeba laana zetu zote. Nataka kusema ya kwamba we can stop weeping and trust in him this morning in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana siku ya leo ninashukuru Bwana, na Biblia inatuambia ya kwamba Yohana alipoacha kulia, Biblia inasema ya kwamba kuna mmoja alienda akachukua even the scroll akampatia Yesu Kristo, na alipoishika hivi, Biblia inasema ya kwamba worship ika break katika mbingu, worship ikainuka na sifa katika mbingu. Na Biblia inatuambia ya kwamba alipoishika hivi, aliposhika hicho kitabu, aliposhika even the scroll, aliposhika hivi, Biblia inasema ya kwamba mbingu kulianza kuwa na sifa. Nataka kukuambia siku ya leo, ukiacha kulia, uone Yesu ameshika challenge ambayo uko naye, anza sifa, ndugu na dada yangu. Utamsifu kwa sababu utajua ya kwamba hakika hakuna jambo ambalo litakalomshinda katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus Christ. Asubuhi ya leo, wandugu na wadada, ninataka kuwahimiza na kuambia ya kwamba ni wakati wetu, hata mambo ambayo inatutatiza katika maisha yetu tumeshaweka katika mikono ya Mungu katika maombi. Biblia imesema ya kwamba aliposhika hicho kitabu, ya kwamba walikuja mbele zake, na walipokuja mbele zake, Biblia inasema ya kwamba inasema and he had, and inasema he went and took the scroll from the right hand of him who sat on the throne. And when he had taken it, the four living creatures and 24 elders fell down before the Lamb. Each one had a harp, and they were holding the golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints. Jina la Yesu liheshimiwe. Ya kwamba alipoishika, the elders na viumbe vinne vilivyo hai walianguka mbele yake, walianguka mbele yake kumwabudu, na hawakuanguka mikono mitupu, walikuwa na maombi ya wateule. Na ilipokuwa mbele yake aliyeshika hicho kitabu, Biblia inatuambia ya kwamba ilikuwa inaleta manukato mbele yake. Nataka kukuencourage siku ya leo mpendwa, usiache kuomba, kwa maana maombi yako ni kama manukato mbele ya Mungu.
Aishie milele. Jina la Yesu liheshimiwe. So sio kulia tutalia, jambo ambalo tutafanya ni kuomba, tutamuomba Mungu, na huyu Mungu ako na nguvu ya kututoa katika hali zote. Jina la Yesu liheshimiwe. Praise the name of Jesus Christ. Asubuhi ya leo ninashukuru Bwana kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba walianguka mbele yake na maombi ambayo ilikuwa inaleta manukato mbele yake katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba maombi yote ambayo walikuwa wanaomba ikapelekwa mbele ya huyu ambaye alikuwa na uwezo wa kufungua hicho kitabu katika jina la Yesu Kristo. Labda hayo maombi yalikuwa yanauliza Mungu atende mambo mengine yaliyokuwa katika hicho kitabu, lakini nashukuru Bwana siku ya leo ilikuja mbele za Bwana kama manukato. I want to encourage you, dear brothers and sisters, endeleeni kuomba Mungu, kwa maana maombi yenu inafurahisha Mungu, maombi yenu inapendeza Mungu. Praise the name of Jesus. Na baada ya hao kupiga magoti, sifa ikaanza mbinguni. Nataka kukuambia siku ya leo, maombi yetu inapoenda mbinguni, wacheni tuweze kumsifu Bwana, kwa sababu tunajua ya kwamba tunapoendelea kuomba kuna jambo ambalo linatendeka. I want to encourage you this morning, mjue ya kwamba mbinguni it is not empty. Heaven is not empty. Praise the name of Jesus. Heaven is not empty. Our prayers are in heaven. And I believe even the prayers we are praying, even for our nation, even for our dear brethren, even for the world, all the prayers that we are praying, they are going even in heaven, and they are not lost, because heaven is not empty this morning. Encourage yourself in the mighty name of Jesus that as you pray, your prayers are reaching before the throne of Him that is able to open the scroll and to break the seven seals. Praise the name of Jesus. I am happy this morning. I have prayed and I will continue to pray because I know it is in the hands of Him who is able to break the seals, to solve every problem that I have in the mighty name of Jesus. And I thank God this morning kwa sababu jambo ambalo niko na hakikisho ndani yangu, tunapoendelea kuomba, ninaamini ya kwamba wandugu na wadada, tunapoendelea kuamini Mungu, kuna siku itakuja, we shall all break in praises and in jubilation, tukishangilia Mungu wa miungu, kwa maana matatizo haya yote tuliyo nayo katika taifa tuliyo nayo itaisha katika jina la Yesu. And I'm looking forward for a day, because we have continued to pray, a day of jubilation, siku ya kushangilia katika taifa la Kenya, siku la kushangilia hata katika makanisa. Ninaamini ya kwamba one of these days Mungu anatuinua, Mungu wetu ambaye he is able to do all things. Our God is coming, and he is a God who is able to understand every mystery. Na ninaamini katika njia zake Mungu wetu anakuja na makanisa hata inarejea, sifa ya watu wa Mungu inarejea tukiwa pamoja katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninaomba wacha tuvumilie wakati huu katika maombi, katika kufanya yote ambayo tunaambiwa na serikali yetu, tuendelee kusimama katika maisha yetu ya maombi katika jina la Yesu. Na ninaamini ya kwamba there shall be a great jubilation. I am declaring this morning that one of these days that there shall be jubilation in the church, even in the streets, because our God is coming. He is the Alpha and Omega in the mighty name of Jesus. Jina la Bwana liheshimiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Walipoona ya kwamba ameshika, they were sure ya kwamba shida yao imeisha na Yohana hakulia tena. Nataka ujue siku ya leo, wakati unapoomba, achilia imani yako kwa Mungu by faith that what you have committed to him, he is able to perform in the mighty name of Jesus Christ. Oh, hallelujah. Ninashukuru Bwana because one thing I am assured is that whatever I pray according to the will of God, he hears me, and when he hears me, I am sure even of the answer according to his will in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Moyo wangu unafurahia na kububujika asubuhi ya leo ninapojua ya kwamba ni wakati wangu wa kuinua imani yangu kwake, ni wakati wangu wa kuacha kulia, ni wakati wangu wa kumuinua na kumsifu Bwana katika maisha yangu. Jina la Yesu Liheshimiwe. Ukisoma utakuta, hata ukisoma hadi mwisho ya hiyo chapter utakuta vile wameimba, wamesema you are worthy, you are worthy. Wamemwimbia Bwana, you are worthy to take the scroll even and to open the seals, because you were slain and with your blood you bought for God even a kingdom of kings and even priests. Jina la Yesu liheshimiwe, jina la Yesu liinuliwe. Nataka kusema siku ya leo ya kwamba when we call upon the Lord, when we stop weeping, when we stop asking ourselves our questions, we are going to declare even worship, tukisema ya kwamba ni yeye peke yake ambaye anastahili. Usijali ya kwamba hauna uwezo wa kuhudhuria ibada. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana. Biblia inasema ya kwamba Yohana alikuwa ametupwa, lakini mahali alikuwa ametupwa ndio alipata ufunuo wa kuandika kitabu cha Ufunuo. Na ninasema ya kwamba siku ya leo hata wewe wherever you are in isolation, hata kama uko quarantine, even whether you are sick, even whether you are in your house, nataka kukuambia ya kwamba utatoka mahali hapo ukiwa na nguvu, na ninaomba ya kwamba wherever you are this morning, Mungu kama vile alitokea Yohana, hata wewe akutokee na ufunuo wa neno lake. Utakapotoka mahali hapo utoke na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kwa hivyo this morning ninashukuru Bwana Yesu kwa sababu tumeambiwa that we should stop weeping, tuache kulia, lakini tuinue imani yetu kwa Mungu huyu ambaye he is able to open the scroll and to break the seven seals. Ni jambo gani unasikia katika moyo wako ya kwamba ni jambo nzito sana, hakuna mtu anaweza kukusaidia? Nataka kukuambia mpendwa, siku ya leo ninakuambia acha kulia. Wakati wa sifa unakuja, wakati wa kuabudu Bwana unakuja. One of these days you'll come out with a great testimony na utasema ya kwamba worthy is the Lamb of God. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo asubuhi ya leo, wandugu na wadada, nataka kuwahimiza tu ya kwamba wakati huu badala ya kulia, wacheni tuombe na tujulishe Mungu wetu mahitaji yetu. Katika Wafilipi 4 tunaambiwa ya